Kwanza ieleweke, tumeweka haya masoko ili kuondoa urasimu, na rais wetu Mheshimiwa Rais mama yetu amesema akiwa Mwanza, akasema ninaagiza waacheni watu walete madini kutoka mahali popote kwenye masoko yetu, wayalete kwa magunia, kwa viroba, kwa tani, acheni wauze, msiwasumbue. Na nataka nitumie nafasi hii kuwaomba wale wote tuliopewa dhamana ya kusimamia sekta ya madini, wale watu ambao wanapeleka madini sokoni, mtu akiwa sokoni na madini yake asisumbuliwe, asipate msukosuko, aone raha ya kwenda sokoni, aone furaha ya kwenda sokoni. Soko liwe mahali kimbilio la wachimbaji. Asifike mtu anataka kwenda sokoni, akikanyaga mlangoni aanze ishara ya msalaba, sijui nitatoka salama. Haiwezekani. Tukifanya hivyo haya masoko hayana maana. Lakini waambieni wanachama wenu mabroka, nendeni mkawaambie wamo wa mabroka sio waaminifu, tena hao wengi. Mkipeleka kule operation, unaona kesho mapato yanapanda, wakitoka unaona kesho yanashuka. Mabroka tulionao walio baadhi yenu ya wanachama wenu ndio wale wanaoshawishi watu kutorosha madini. Ninarudia, baadhi ya mabroka tulionao ndio wanaoshawishi watu kutorosha madini. Sizungumzii yule wa madini ujenzi, maana yule ni lori, hata kutorosha kwake kugumu. Ukimwona amefanikiwa kutorosha ujue ni mchongo wa wengi, hawezi kuwa peke yake. Nazungumzia wale ambao kama hapo ulipokaa una kidude mfukoni labda cha milioni 500, inawezekana. Twende tukawaambie hakuna faida tena kwenye kutorosha madini. Mwaka wa fedha tunafurahi kwamba matukio ya utoroshaji yamepungua sana. Tulikotoka tulikuwa tunakamata watu wana kilo 300 wanatorosha. Leo tukikamata kilo nyingi sana, kilo 2 gramu, na wengine ni ujinga, sio ujinga, sio tusi, kutokujua tu. Labda anatakiwa kutoa taarifa kwa kufanya hivi, ameacha, ana daftari lake anaacha. Na hata wa askari wengine tunawatuhumu na kuwalaumu kavirondo. Kuna wakati tunawasingizia kwa sababu tu tunajua ukimsingizia polisi ni rahisi kuaminika. Unamsingizia kesi ya Kahama kwa mfano, mtu amekamatwa na kilo 1 na gramu kadhaa, yuko ndani anasema nilikuwa na kilo 4 nimezinunua kwenye soko, hizo kilo 4 wameninyang'anya, kilo nyingine wameficha. Kila mtu anahisi kwamba ni kweli polisi wamewanyang'anya. Tukaenda kuchukua lile daftari, tunaangalia ni zile zile alizokuwa amekamatwa nazo ndo zilizopo. Wanamuuliza baadaye, hebu tuambie basi askari walichukuaje? Kwa kweli hamna, na mimi nilikuwa nawapa tu msukosuko. Hawa askari wamezaliwa na mtu, kama ni baba ana mke, pengine ana mtoto, ana ndugu wanaomtegemea. Kuna watu kwa maisha yake wanatamani kuwa kama yeye. Nataka kusema nini? Kwamba ni mtu ambaye ana jina lake, angetamani jina lake limpe heshima. Kuwasingizia pia sio sawa. Wana ngozi ngumu, hawawezi kujibu kwa maadili ya kazi zao, lakini watoroshaji wa madini ni waongo, mimi sijawahi kuona. Kule Tarime tulikamata mtu, dunia karibu isimame, maneno yaliyochongwa, lakini tulipoenda nyumbani kwake tukamkuta na mawe live na mchanga, halafu pia na hela za, unajua kuna vitu tulienda kukamata mahali fulani kule North Mara, Tarime pale, watu wamezungumza maneno, askari wanakamata watu wananyanyasa, kuna watu wamefukiwa. Tukaenda tumekaa pale tunafukua, tukaenda kukuta kule chini kwenye underground wanaingizwa na wafanyakazi, wameingizwa na wafanyakazi kule chini, kuna keivanti, kuna bangi, kuna unga, kuna dagaa, kuna yani watu walishapiga kambi kwenye mgodi. Askari akiona hivyo afanyeje? Sana kukamata. Baada ya kuwa wametoroshwa, wamekimbia, wakatoka nje wakasema wamefukiwa na mgodi. Msukosuko ulikuwa mkubwa, wote tukahamia Tarime. Magari, ma V8, IST, pikipiki, Excavator, hangaika chimba. Tunafika kule kamoja kanatuambia acha wahangaike, wale watu wako mbali. Tukasema kumbe tunasumbuliwa na watu hapa. Lakini anayelaumiwa ni nani? Askari. Siku askari hawa wakiacha kufanya kazi yao, siwatetei, nafahamu wako wanaweza kuwa wakorofi, lakini mmoja mmoja, kama ambavyo nyie wamo mabroka watoroshaji, si mabroka wote, na askari ni binadamu, wako mmoja mmoja wanaweza kuwa na vitendo vya uhalifu, wale kwa taratibu zao watashughulikiana, lakini chombo kizima kile tunachokitegemea kutulinda tukikivunja moyo, kesho nani atatusimamia?